Manara kutoka kurugenzi ya mawasiliano Simba Sports Club. Karibuni sana katika studio zetu Haji Manara kwanza.
Haya, asante. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mpo sawa?
Uko na mshikaji wako leo.
Haya, naye hapa mdogo wangu DC JerryMuro.
Na umefurahi sana leo.
Haya, nimefurahi sana, nimemvalisha jezi ya Sunderland, jezi ya Simba leo nyekundu.
Akaitia mwilini.
Akaita sasa timu ya mabingwa, kavaa kwa sababu ile timu bingwa wa nchi. Na yeye ni mkuu wa wilaya, kwa hiyo lazima athibitishe kwamba wewe ni mabingwa. Lazima ukubali, sio?
Naam, JerryMuro, mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana katika studio zetu za kurushia matangazo.
Nashukuru sana, nimefurahi sana kuwa hapa. Nimefurahi sana kumuona mzee wangu Rashid hapa, mtaalamu wa zamani sana, tukiwa na Jesse John. Bwana mdogo amekuja Arusha, amekuja tumemwonyesha mandhari de la Boss. Lakini ni kijana anafanya vizuri. Ametoa brand yake na huwa anasema Simba ni brand kubwa na yeye mwenyewe ni brand kubwa. Sasa amekuja huku namtafutia vijiwe vya kuuza perfume. Maana mpira ashaacha huyu, sasa anaanza kuuza perfume huyu.
Naam, Mheshimiwa JerryMuro, tukianza labda na ulipokeaje matokeo ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Yanga Afrika bao 1-0? Ulisikia katika vyombo vya habari ukisema kwamba hata Lipuli akipewa jina la Yanga Afrika Simba lazima aondoke.
Kwa mpira ule kwa kweli Simba alicheza mpira. Tuwe wa kweli tu. Alicheza mpira na hii imemsaidia kwa sababu alitoka kwenye kushinda. Ukimsikiliza hata mchambuzi wetu wa masuala ya mpira Mwalimu Kashasha akiwa anaeleza tempo ya Simba ilikuwa iko juu. Maana ushindi ule wa goli 1-0 dhidi ya Al Hilal ni ushindi mzuri. Lakini pia nichukue fursa hii kwa kuwa ndio mara ya kwanza kupata fursa hii, tuwapongeze Simba. Zile hamsa za kwanza, hamsa za pili, hali ilikuwa dhaifu hali, lakini wakafanya comeback nzuri nyumbani. Na kitu pekee ambacho kwa Simba mimi nawapongeza sana ni ability ya kutumia uwanja wa nyumbani. Tunatamani sasa tutengeneze muswada, Simba mechi zake zote achezee uwanja wa Taifa, asitoke nje ya uwanja wa Taifa. Na kama hatatoka nje ya uwanja wa Taifa, mimi na uhakika Simba anaweza akachukua kombe la klabu bingwa. Lakini tuna changamoto anapotoka. Na huwa anajiuliza ule mpira aliocheza akashinda goli moja, angeucheza ule Misri, wangeenda vizuri na hata angeweza kupata draw au akashinda. Lakini comeback yao ilikuwa nzuri. Na hata kwenye mchezo wetu na Yanga, Simba alicheza mpira mzuri. Na ukiangalia hata kipindi kile cha kwanza kinaisha, goal possession Simba alikuwa nayo kubwa. Na sisi Yanga tulikwenda. Lakini mimi niseme ukweli, huwa watu hawapendi kusikia ukweli. Ukiangalia wenzetu, aina ya usajili wao, aina ya wachezaji walionao, ndiyo Yanga tuna changamoto zetu za kimapato, za kiuendeshaji, lakini hii isituruhusu basi kujishushia hadhi. Unapokwenda kuwachukua wachezaji ambao mi huwa nasema kwa Yanga hii sio Yanga ya Boban, kwa Yanga hii sio Yanga ya Mrisho Ngasa, kwa Yanga hii sio Yanga ya kuokota okota. Ni heri tubaki basi tuchukue vijana wadogo kama kina Kabwili tuwaendeleze, lakini unaenda kuchukua watu we kwenye ile unamtoa Hajibu.
Kina Boxer.
Unamtoa Hajibu alafu mbadala wa Hajibu ni nani? Lazima tuwe wa kweli. Ndio unaingiza watu wa aina gani unawaingiza? Ngasa amecheza timu hii, amecheza timu ya Yanga miaka na miaka, mpaka simchukii Ngasa, ni rafiki yangu. Lakini Ngasa naye angalia kazi nyingine ya kufanya, akajifunze ukocha, awe kocha hata wa timu ya vijana, sio lazima ang'ang'anie kucheza mpira. Haya, Boban naye yuko pale, anatafuta nini yule? Mwili umechoka, maisha yake yamechoka, akili imechoka. Kwani Yanga ile
Mwalimu ndo alikuwa na maono Zahera akamchukua JerryMuro.
mwalimu ana maono gani? Mwalimu hajui wachezaji. Angekuwa anajua wachezaji, angekuwa mwalimu yule ni mhamasishaji. Mwalimu anatosha kutusaidia kuchangisha fedha, kutoa hamasa ya kuchangisha fedha, lakini kimpira sio mwalimu wa mpira. Mimi lazima niseme ukweli, ifike sehemu Yanga irudi ile Yanga ya kampa kampa tena. Haji sasa hivi angekuwa ashachoka. Kipindi kile Haji angekuwa dhaifu hali. Si unakumbuka ile kampa kampa tena.
Haya.
Sasa
Nakushukuru sana Mheshimiwa JerryMuro. Labda Haji Manara, unasikia maneno ya JerryMuro hayo akichagiza na akipongeza Simba kwa kuifunga Yanga Afrika. Ulisikia maneno yake kwamba hata na Mungu akipewa jina la Yanga Afrika ilikuwa lazima tu Simba aondoke. Pengine unazungumziaje mchezo ule na unamwambia nini Mheshimiwa JerryMuro na maneno yake yao leo akisema kwamba Yanga sio ile akampa kampa tena?
Hamasa ni jambo kubwa sana. Alifanya kazi nzuri. Nilimsikia siku ile alihamasisha angalau wale watu wa Yanga walikuja pale mpirani, kwa sababu vinginevyo tungejaza 95%. Sababu siku ile ushabiki sisi tulikuwa 65% mpaka 70%. Kwa sababu kazi ile iliyopaswa kufanya na afisa habari wa Yanga ilibidi Jerry amsaidie kutokea Rumeru, which is totally wrong. Kwa sababu kimsingi hivi vilabu vyetu lazima viende na hamasa.
Usione hawa watu wanajaa tu hawa. Hawa wanahamasishwa, wanapewa morali, wanapewa moyo. Hasa baada ya kuzungumzia habari ya kuhamasisha washabiki wako uende mpirani, unazungumzia habari ya uchawi, sio imepuliza vyumba madawa. Matokeo yake una demoralize fans wako. Yaani kabla kwenye vita unaanza kuanza kuonyesha uoga wako. Kwa hiyo Yanga tulianza kuwafunga kabla ya mechi. Yaani wenyewe walikuwa demoralized kabla ya mechi. Kwa hiyo kimsingi tusaidia Simba na sisi tukawa kimya. Kabla ya mechi tukawa kimya, tukasema nikisema nitaongezea mapato. Sababu Simba sisi wenyewe tuko wengi, uwanja wa Taifa wenyewe haututoshi. Hivi tunataka kumwandikia rais aangalie namna ya kuongeza mapaa angalau patikane watu 100,000. Ndio labda capacity yetu watosha watu wa Simba. Lakini watu 60,000 unajua siku hizi hatutoshi. Kwa hiyo kimsingi Jerry amefanya kazi nzuri ya kuhamasisha na alichokizungumza ni facts. Twende kwenye reality, tucheze mpira, tusaidie vilabu vyetu. Mwisho wa siku Simba na Yanga tunabaki ni watani, lakini sio maadui. Utani wetu unakoleza mpira, utani wetu unaimarisha michezo, utani wetu unaimarisha hata siasa za nchi. Wakati fulani nchi ile kuna jambo limetokea chaos, lakini Simba na Yanga kwa utani wa mpirani kwenye masocial media inaweza ikapunguza ile chaos. Kwa watu hawajui kuna faida nyingi sana ambazo tulizokuwa tunazifanya mimi na Jerry. Bahati mbaya mwenzangu yuko kwenye siasa, nimebaki peke yangu, nimekuwa kama mnyonge, lakini naendelea kuwakimbiza kwa sababu mimi Yanga nawakimbiza wote, wananiogopa nchi nzima. Yaani mimi nikitokea pale Yanga wote wanaweza kazimia, wale pale wote wanaweza kazimia.
Na tukiachana na hilo, Haji Manara, mpira si uadui, Simba na Yanga nabaki kama watani, na mmeonyesha leo kwamba mbaki kama watani. Mmekumbatiana na Mheshimiwa Jerry Muro, amevaa fulana, umemvalisha wekundu Msimbazi. Simba inaendelea kushiriki katika michuano ya kimataifa, bado anacheza hapa na AS Vita. Labda pengine waambia nini mashabiki wa Yanga Afrika na Jerry Muro hapa, pengine kuwa na umoja kama wanaofanya nchi nyingine huko wanaofanya kuwashangilia. Uliwahi kuzungumza kitu hiki kipindi fulani tu wamoja, lakini naona bado ile hali imekuwa ndivyo sivyo, mashabiki wanakuja wanazomea na kadhalika. Hilo unazungumziaje Haji Manara?
Kwanza kwa faida ya nchi niwaeleze ambao wala hawajui. Simba ikiingia quarter final ya Champions League, Mungu akajalia pale tukafuzu tu robo final, tukaenda nusu final. Mwakani naongezewa, tutacheza timu mbili klabu bingwa Afrika, timu mbili kombe la shirikisho. Maana yake nini? Maana yake Yanga atakuwa na uhakika wa kupanda ndege mwakani, kwa sababu vinginevyo ndege mwakani ataisikia kwenye bomba, kwa sababu sisi tulichukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo akikosa kutusupport, ambapo sisi tukafika nusu finali, ndege mpaka 2026, yani Magufuli kishamaliza miaka yake, ndio tutamruhusu. Sababu tuko na comeback 10 mfululizo, 10 za ubingwa, 10 mpaka tuwa double, ndio lengo. Na nikishafanya hiyo mimi basi naacha mpira na kaa naenda kulima shamba kwangu.
Mheshimiwa Jerry Muro unazungumziaje hili?
No, anachosema Haji, kwanza pia nimpongeze na nitoe salamu kwa Tobias Kifaru na wasemaji wengine. Mimi nimeenda kwenye siasa huku, lakini Haji nimeshuhudia juzi katoa brand yake ya perfume. Sasa huyu ndiye msemaji pekee nadhani barani Afrika ambaye ameweza kutumia brand alionayo, na atakuonyesha picha, ana gari kabisa liko mtaani likiwa lina brand ya perfume yake. Haya ndio mambo tunataka tuyaone. Unapokaa kwenye football industry, unapokuwa na fan base ya kutosha, na unapokuwa kwenye klabu kubwa kama Yanga na Simba, tunategemea pia maisha yatakuwa hivi. Mungu kanijalia mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, na Mungu kamjalia Haji sasa ametoka na brand yake. Na ni brand inafanya vizuri, na mimi mwenyewe perfume naitumia shehe, si haba. Mwenzio akifanya jambo usibaki na kumzodoa na kumuonea jicho au gere, unamuunga mkono. Unapomuunga mkono, tunaunga mkono vijana wabunifu kama hawa. Na ndio maana nitoe rai kwa kina Masau Bwire wengine, sipendi sana kumuongelea huyu msemaji wetu, maana naye kama haeleweki, unajua.
10.
Sitaki kumzungumzia yeye. Kwa kweli Yanga imepooza. Sisemi vibaya, nilitegemea kiatu changu kingembana, angefanya mambo makubwa zaidi ya yale niliyofanya. Badala yake karudisha morali ya klabu, imekuwa zero, imeshuka. Klabu ya Yanga na Simba inahitaji udambwi udambwi kama huwa anaofanya Haji. Angalia uwanja hapa Sheikh Amri Abeid umejaa. Umejaa kwa sababu watu wamekuja kupiga naye selfie, wamekuja kumuona, jamaa kazunguka mtaani, kila sehemu anakoenda Haji Haji. Hii ndiyo spirit ya tulioikuta sisi ya vilabu vya mpira. Na katika spirit hii tukiiendeleza, unajua mpira ni hamasa. Mpira ukikosa hamasa, mpira unakuwa sio mpira.
Tuje Jerry, tuje katika ya kusaidiana, katika kushangiliana ili Yanga ipate nafasi nayo.
Sasa nimalizie. Ndio nakuja huko. Ndio nakuja. Mimi nimevaa jezi ya Simba leo, sio kwamba nawapenda Simba, lakini nimevaa kuwa support. Lakini nimevaa mimi kama mkuu wa wilaya Arumeru nina mashabiki wa Yanga, nina mashabiki wa Simba. Na mimi kama kiongozi wa serikali ninapaswa kuwa mlezi wa vilabu vyote viwili. Lakini ifike mahala kama alivyosema Haji, baniani mbaya kiatu chake dawa. Sisi Yanga tunachotakiwa kufanya ni kuiombea dua Simba. Simba anapofanikiwa dua njema, Simba anapofanikiwa kuingia robo fainali, alhamdulillah, tukiwa mabingwa sawa, tukiwa washindi wa pili na sisi tunatoboa, tunakwenda.
Dua njema.
Lakini ifike sehemu, ukienda Misri, Haji amekwenda, mimi nimekwenda Tunisia. Kule Tunisia, kule Tunisia na Misri, ukienda hukuti washabiki wa vilabu tofauti. Washabiki wote wanavaa nguo za klabu ile inayocheza. Muulize Haji Misri kama aliona wapinzani wa timu waliokwenda kucheza. Hakuna, hata kama ni wapinzani, wanaungana pamoja, wanashabikia timu yao. Na kama ukiona wewe ni mkereketo umeshindwa, unakaa nyumbani kwako unautazama ili kutokuondoa morali ya nchi.
Labda lingine, Haji Manara amekwenda beyond usemaji. Sasa hivi ameanzisha vitu vikubwa, ana perfume na Haji Manara Foundation kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu wa ngozi. Unazungumziaje hili JerryMuro?
Mimi namuunga mkono 100% kwenye hiyo Haji Manara Foundation, na mimi ni sehemu. Tamuomba hapa niwe sehemu yake, kwa sababu sisi wawili tayari tuna brand. Leo ukizungumzia Tanzania, ukimzungumzia JerryMuro, ukimzungumzia Haji Manara, watu wanajua tuna legacy yetu kwenye mpira. Na hii legacy kama haiwezi kuondoka. Na ndio tunaotumia legacy hiyo. Na mimi mwenyewe ni balozi wa perfume ya De La Boss. Ni balozi wa perfume yake na anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumuunge mkono. Kama wa Yanga hafanyi, kwani tusimuunge huyu wa Simba anayefanya?
Sawa sawa, nakushukuru Jerry Muro.
Labda kwa kuongezea, sio tu balozi, lakini JerryMuro yeye ni katika founder wa Haji Manara Foundation. Kama kiongozi wa serikali lazima uweke viongozi wa serikali. Kwa katika ma DC niliowachagua ni yeye na DC Zainab Abdalla wa Pangani kuwa ni sehemu ya bodi ya wadhamini ya Haji Manara Foundation ili tuweze kusaidia changamoto za watu wenye albinism.
Nakushukuru sana Haji Manara na JerryMuro mheshimiwa. Karibu sana tena wakati mwingine.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana sana.
Haya.